Mbona mambo ambayo mzee amepitishwa na mambo yote mtoto yangu ziko hapa. Sawa sawa.
Mpaka unafanya naitwa mtoto wewe. Si unanijua?
Ziko hapa. Ziko hapa sahi.
Utadu?
Unanijua?
We, wacha kunitishia.
Ati unasuliwa, ati ninakupeanga madawa na unakubali.
Usijaribu kunitishia. Hata kukuchapa naweza kukupiga.
Si una mimi leo umepata nguvu ya kunichapa.
Mimi.
Si unajua vile na wacha tufike home.
Wewe.
Wacha tufike nyumbani. Unajua vile muku kunja.
Nyumbani kwa nani? Leo
We.
Unajua vile muku kunja.
ukanyagi kwangu. Leo ukanyagi kwangu.
Ai. Juu ya hawa.
Uende kwako.
Juu ya hawa.
Leo ukanyagi kwangu.
Ukae
Tutaona mimi na hao ni nani.
Huwezi kutaka
Napenda kiburi.
Tena anapiga simu.
Naona ananijaribu.
Huyu
Ha.
Anajaribu kuni challenge.
anakujaribu.
Ati mnasema what?
Wachana na yeye, wacha wenzake wafike.
Nimechelewa. Uf. Ah, nitakuja kuwapea story gosh.
Utaenda kupeana ukiwa umejikuna kwanza.
You're telling me you are married?
I was having some water.
Ati babe.
You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, unajua tumekuwa hapa na daktari akasema akapewa picha ya ule ni warivo wa mzae. So mzae alimpea picha akasema atafanya mambo yake. Huyo bibi ya mzae mwenye alipata akuja hapa yeye mwenyewe. Ya so tunamngojea na hayupo karibu kufika daktari. Sasa unajua hii mambo yako ndio unajua.
Yes. So unajua mimi nikifanya hivi, mahali yako tunaswitchia hapa gia yangu. Nikitaka akimbia nakimbia, nikitaka atembea natembea. Lakini chenye alikuwa anafanya ameacha, ni kukuja nakuja.
Oh, nikuja nakuja.
Sasa anakimbia hata hajui mahali anaenda. Lakini kama ni barabara ana cross vizuri tu. Yaani macho inakuwa kali lakini hajui mahali anaenda. Yes.
So daktari kazi yako.
Hiyo ndio kazi yake.
Daktari, mi nakuaminia. Mi hata saizi na wasiwasi Msafiri.
Mahali yako na dakika moja mbili atakuwa hapa tu.
Wacha tuone akikuja. Eh?
Msikuwe na wasiwasi. Nikufika nafika tu saa hii. Yes.
Ya wacha akuja at least tusaidie mzae. Unajua mzae mambo hii kusai.
Aki.
Yes.
Ah, babe.
We, wachana na mimi.
Sasa babe, ni nini babe?
Ndio huyu.
Wachana na mimi bana, wachana na mimi.
Hey, yani ndio huyu.
Wewe namna gani?
Kwani ni nini babe?
Hapana, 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 mimi siko poa.
Usikii uko poa? Ni nini? Kwani hujakula?
Mnataka kunimaliza.
Nilikuwa nimechelewa kidogo.
Wewe na Mama Fred mnataka kunimaliza.
Mama, who is Mama Fred, babe?
Wewe unaitwa nani?
Wewe unaitwa nani kwanza?
Babe, ni nini?
Ngoja kidogo.
Huyu ni nani?
Utakaa pale utajua.
Who is this babe?
Wewe utajua kwa nini uko hapa.
Ah, babe, hebu kaa chini sweetheart.
Huwezi kuona niumiza roho hivyo. Hapana, hapana.
Sweetheart, hebu kunywa tu maji kidogo babe.
Unataka kunipea sumu?
Hapana. Ai babe, si ndio nimeingia.
Unataka kunipea sumu?
Kwani umekasirika?
Hapo ndio tumefikishana.
Hata
Hapo ndio
Si ukae chini
sijachelewa.
tumefikishana.
basi. Kiti yako hata tulikuwa tumekuwekea hapa
Hapana.
Madam, si ukae chini.
iko hapa. Wewe ndio tulikuwa tunangoja,
We,
Wewe
kaa chini.
mimi hapa leo ndio
ndio tulikuwa tunangoja, si ukae chini.
Babe, hawa ni nani wananingoja?
tumefikishana. Umenifikisha mwisho.
Gosh.
Yale nimejua leo,
Hey, excuse me.
Kaa chini.
yale nimejua, sikuwa najua.
Excuse me. Hebu kaa chini babe.
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Sasa mbona unatoa kiti mahali ilikuwa?
Sinakaa karibu na mzee wangu. Ni nini shida?
Hapana, kaa huko.
Hapana.
Hatutaki saa hizi hutaki ukae karibu na yeye.
Kaa huko.
Hapana.
Ni kama hata alikuwa na shughuli, unaona venye yako uso nini?
Mimi hapana, mimi sitaki.
Huyu hata ni kama ametoka tu pahali, si umeona vile ako na
Hapana.
Hey,
shughuli.
Hapana.
hey.
Hapana.
Huh. Okay. Hebu niambie in the news.
Hautaelezewa.
Hiyo kiti yako tulikuwa tumeweka hapa, mbona umetoa hapa?
Huyu ni nani? Be, kweli kunaendeleaje? Si tulikuwa sawa home.
Wewe umejua venye umefika hapa?
Hapana. Leo ndio nimekujua.
Hapa ulikuwa unaniita kwanza, huku ni wapi?
Nimekujua, eh?
Huku ni wapi ulikuwa unaniita?
Utaelezewa.
Okay. Ah, sweetheart.
Hata mimi nilifanya kuitwa ndio niambiwe hii maneno nimeambiwa, hata siamini.
Maneno gani?
Wewe umejua vile umefika hapa?
Utaelezewa.
Ndio hata ninasikia tu ananiita ti ananiita.
Wewe unajua vile umefika hapa? Utaelezewa, utaelezewa.
Eti huyu ndio ulisikia anakuita?
Eh.
Hajakuita, hakuna mtu
Mimi
Huyu ni mzee
amekupigia.
sijakuita.
wangu, nyinyi
Mimi
Hajakuita?
mnamjua.
sijakuita.
Na umekuwa wapi wewe?
Si nimekuwa kwangu.
Kwako aje?
Kwetu.
Sinaona hata sijui ulikuwa umeng'ara kuna mahali alikuwa, si ndio?
Ni kama kuna mahali alikuwa huyu, huyu haizi kwa ametoka kwa nyumba.
I mean, kweli kuna issue hata kule niko. Ama kule Ai, sweetheart.
Issue ni mingi. Issue ni mingi.
Hebu weka hiyo kiti yako hapa, tuongee na wewe pole.
Weka kiti ya mbali.
Kaa chini.
Tulipendana.
Songesha kiti hapo kwanza.
Usikuje hapa.
Ukae hapa ndio tukwambie mbona tuko hapa.
Usijaribu kunikaribia.
Eh?
Ai, nashangaa.
Asikukaribie mzae.
Asinikaribie.
Okay. But nashangaa, si tulikuwa tu home pamoja.
Wapi kwako ama kwake?
Si kwetu.
Kwetu kwenu na yeye ni wapi?
Si kwake ni kwangu. Na kwangu ni kwake.
Kwangu. Mimi kwenyu kwako mimi najua.
Lakini si babe, kweli tuliongea aje?
Hakuna vile tuliongea.
Kwani umekasirishwa na nini?
Leo nimejua ukweli.
Ukweli gani?
Nimejua ukweli. Na ungojee uelezewe.
Umeshaniona na mtu mimi?
Yeah?
Ushainiona na mtu?
Daktari ndio huyu atakuelezea.
Dak what?
Daktari ndio huyo na atakuelezea.
Yes.
Daktari.
Habari ya msichana yangu?
Msichana. Niko sawa? Niko sawa.
Uko salama? Mahali umetoka kunaendeleaje huko?
Hey. Seriously?
Usiniite babe. Usiniite babe. Ongea na daktari.
Mi si mgonjwa.
Utajua. Utatibiwa kama wewe si mgonjwa.
Sasa tushajua mambo yako yote.
Tushajua mambo yako yote.
Kweli wewe ni mgonjwa na hujaniambia?
Huwezi kuwa unaniendeaga chini chini, mko na nia ya kunimaliza.
Wewe na Mama Fred.
Wewe na Mama Fred mko na nia ya kunimaliza.
Tushajua stori zako zote.
Ule wife yako, ule ex wife wako, tunatoana na yeye wapi babe?
Hapo ndio tumefikishana. Ndio hiyo. Sasa ndio nitajua, utaelezewa na daktari.
Wacha kujifanya.
Mwenye umekaa naye
Unawacha watu wa wenyewe
Wacha
hapo karibu,
wakuje kuharibu boma yetu.
kujifanya.
mwenye umekaa naye hapo karibu ni daktari.
Nenda amekuleta hapa.
Na yeye ndio ametumana uitwe.
Wacha hapo unakuja umechanganyikiwa.
Sasa we ngojea daktari aseme vile anasema, juu mimi hapo umenifikisha mwisho.
Okay, sawa.
Mwisho.
Una trust watu wengine kuniliko.
Mimi sasa kama mnataka kuniua, hata hiyo nataka
Sisi na nani babe?
Wewe na Mama Fred, unakuja kumletea maji za nini?
nikunywe. Are you sure hiyo ni nini?
Hii ni maji be.
Maji.
Siwaambie daktari aangalie kama ni daktari, so called daktari.
We.
Sawa, ongea na huyu basi.
Sawa sawa, nimeshukuru sana, nimeona umewasili.
Haya, ongea na daktari.
Alafu nataka nikushukuru vile nimekuita, hata hujachukua muda. Hata hujachelewa. Haraka sana umeshafika.
Niita.
So naona mko umepata mtu mnunuzi wa nyumba.
Nyumba gani?
Mmefikisha na wapi?
Nyumba gani?
Tuache kujifanya.
Naona mko umepata mnunuzi.
Nyumba gani?
Lakini hata vile wameachana hata sijui hata kama hata yeye atapigiana simu tena. Nilituma radi huko. Yes. Mmefikishana wapi na mbona kuuza nyumba?
Unaona venye anajiguza guza.
Nyumba gani?
Nyumba ambayo mnataka kuuza. La asubuhi kuna
Be, kweli tunauza nyumba na hujaniambia?
Wacha kujifanya wewe.
Wacha kujifanya.
Ni nini unajifanya hapa?
Wacha kujifanya.
Kwanza hizi maswali mnaniuliza, unajua mna get into my nerves.
Mnataka kuuza nyumba ya huyu mrembo.
Mnajua mna get
Si mnataka
Mnataka kuuza nyumba ya huyu
into my nerves.
kuuza nyumba yangu?
mrembo.
Tushajua mambo yako.
Nyumba yako.
Fanya hivi, hebu toa zile vitu zote uko nazo.
Wewe na Mama Fred mnataka kuuza nyumba yangu. Documents zangu ziko wapi?
Yeah.
Tushajua. Yes.
Yes.
Mimi. Wewe
Wewe.
Toa vitu zote.
tunajua na wewe kwanza.
Mimi sikujui lakini nimekujua.
Haya ni sawa. Tuanzie hivi.
Hey.
Wewe jina unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa sweetheart wa huyu.
Oh, wewe ni sweetheart wa huyu. Haya, sweetheart wa huyu.
Yes.
Unajua huyu ako na ex-wife.
I know.
Unamjua? Huyu ex-wife yake unamjua?
She's just there.
Yeah.
Mm.
Haya, unajua ako na mtoto anaitwa Fred?
Shasikia.
Ushasikia? Na ulikuwa unajua huyu Fred ameoa?
Mm. Nilisikia alimeoa sijui mama.
Mama.
Yeah, sijui mtu mzee kuniliko, mliko kitu kama hiyo.
Ndio mimi huyo.
Yeah, but mi sijai meet. But nasikia ni mama mzee tu ako na pesa sijui hata aishi Nairobi I think kitu kama hiyo. Mm.
So ulisikia ni mama mzee?
Mm.
Oh. So
Ukiniangalia nakaa mzee. Ukiniangalia hivi.
Ni wewe. Allah. Be.
Wacha kuniita babe, wewe elezewa. Mambo yako imefika mwisho, mimi na wewe.
So tunataka pole pole.
Hebu tuende tukaongee be home.
Na ulikuwa wapi?
Kuna unaenda wapi?
Tunaongelea nini?
Ulikuwa wapi saa hizi?
Mnataka kuniua?
Usituambie ndio ulikuwa kwa nyumba.
Juu hakuna kwa nyumba ulikuwa. Ama unataka tukwambie pale ulikuwa? Si ulikuwa umeenda kupiga deal ya kuuza nyumba yangu?
Sasa be ni mambo gani? Gani?
We, nyumba ya huyu mrembo mnauliza nini? Na documents za huyu zinafanya nini kwako?
Unafanya nini nazo?
Haya, so sisi tumemuuliza akataka kusema. So daktari, hebu ongea na yeye umuulize swali na kujibu.
Yes.
Anzia tu huko mahali oh, walijuana aje nini na nini. Usikie venye anakuambia.
Naitwa Margaret. Habari ya wewe? Nataka nikusalimia mara ya pili ndio nione tukiongea vizuri tutaelewana. Ukinijibu vile unataka pia mimi nitakuja vile nataka. Habari ya wewe?
Salama.
Kuna mtu ambaye umekuwa naye asubuhi, kuna mtu umekuwa na yeye leo asubuhi. Mlikuwa mnafaa mwende mpatane wewe na Mama Fred na huyo mtu. Sasa yeye ndiye alienda kupatana naye wa kwanza. Ndio mambo ikikuwa mzuri apigie Mama Fred akuje haraka haraka. Waongee. Alafu baada ya hapo sasa kuna mahali walifaa waende.
Huyu achanganyikiwa aenda yake signature, pesa itumwe kwa bank. Unajua chenye naongea?
Lakini hiyo maneno imetoka wapi?
Unajua chenye naongea lakini
Hiyo maneno imetoka wapi?
Lakini unajua? Yes or no?
Unajua,
Mm.
Hatujui, jibu swali. Ni nini?
wacheni, unajua hii maneno ni kuongea. Sweetheart, si uambie. Hii maneno ni kuongea.
Niwaambie nini?
Sasa unaita watu mpaka wanaturecord baba.
Nyinyi mko na nia ya kunimaliza. Mnanimaliza, mnataka kuuza mpaka mali ya huyu.
Imagine.
Kwani mko na nia gani?
Si hivyo, unajua ungeniuliza kando.
Wewe na Mama Fred mko na nia gani?
Unajua hii maneno.
Aya, kuna bag ilikujanga kwako ya black ilikuwa na bras na panties. Yes or no? Si kuna msichana mkubwa, sijui anaitwa Shiko.
Unaona tunajua mambo yako yote. Wacha kwa hapo kama umechanganyikiwa.
Umeenda kunitambua huku kote baba.
Sio mimi.
Sweetheart. Na uliniambia unanipenda.
Wacha ukweli. Nakupenda aje na mna nia ya kunimaliza? Wewe uko na nia ya kunimaliza.
Mimi najua ni nani ananiseti.
Wewe na Mama Fred mko na nia.
Nani anakuset?
Mi nimejua ni nani babe.
Daktari ndio anatuambia na ndio ameniambia ukweli.
Hakuna mtu daktari ndo anatuambia.
Daktari ndio ametuambia ukweli na ndio amesababisha ukakuja.
Maswali yenye mfano tumuuliza saa hizi ni kwamba documents anafanya nazo nini?
Mm.
Ati documents?
Yes, za nyumba ambayo mtakuza.
Documents za nini? Documents za nini? Nyumba gani?
Nyumba yangu, wacha kujifanya ati nyumba gani?
Nyumba yako nafanya kazi gani nayo?
Ha, ndio tutajua leo.
Wewe unanijua?
Tushajua mambo yako. Mimi
Mm?
Wewe unanijua?
sikujui na sitaki kukujua, nimekujua saa hizi.
Mm.
Ha, unaenda na wrong number.
Ha.
Mimi usinijaribu.
Mimi hata siwezi.
Usinijaribu.
Wacha vitisho, wacha vitisho.
Kazi yako iko. Sisi hatutishwi, mimi siwezi.
Wacha vitisho.
Hey.
Tafadhali naomba ukiongea tafadhali.
Hey. Na sitaki hawa watu unakuja kuniitia.
Tafadhali.
Hamwezi kula jasho yangu, mkule jasho ya huyu.
Do I belong to that caliber?
Kwani hamuna huruma?
So hebu sikia kenye
Kweli ni watoto.
Mnataka mpaka tukufe?
unaambiwa. Hebu sikia kenye unaambiwa wewe.
Tafadhali naomba, mimi ndo nimekuuliza swali. Na kama unanijibu unanijibu mimi. Na kama unaongelesha vibaya unaongeleza mimi sawa sawa.
Lakini hizi maswali unaniuliza hata wewe mzee, sijui unasikia unaitwa sijui eh?
Yes, vile umenitambua.
Ni za nini?
Nakuuliza documents.
Mimi kuna maswali siwezi jibu, sijui ni mara documents. Kweli sina madocuments zangu. Nikikuwa na documents zangu kwa nyumba, nikikuwa na bag ni za wenyewe.
Nimesema documents za nyumba. Nimesema documents za nyumba zenye ilifaa mwende muuze.
Tuuze. Kweli mimi kitu yote ninafanya ni shida.
Mpaka mko mmepata.
Sheria ni wapi inasema nikikuwa na kadocument kangu kwa nyumba kana shida?
Zenye uko nazo si zako. Wacha kushinda ukituzungusha hapa.
How do you know? Do I look like hiyo class?
Yes. Mama Fred leo ndo amekuletea documents za nyumba yangu uende ukauze.
Hebu endeni mumuulize, mi I don't know.
Na hapo ndipo umetoka saizi kwenda kupiganisha deal yako na ijaingiana. We all know the truth.
Mimi sielewi zile vitu mnaongea please.
Wachana na mambo ya class. Documents ambazo ziko kwa jina ya huyu zinafanya
Nikuwe nikifanya nazo nini?
Nyumba kwanza, sana sana nyumba.
nini? Nyumba.
Za nyumba kwanza.
Sasa we unadanganywa vitu zingine.
Yeah?
Hebu tutokee watu hawa baba please.
Documents za nyumba. Yeah.
Hebu tutokee hawa watu, klasi yetu si hii.
Kumbe nia yako kukuja kwa maisha yangu ilikuwa unihangaishe kabisa.
Ai, unadanganywa na mtu kama huyu.
No wonder na withdraw.
Unadhani ajui?
No wonder na withdraw kama 100K within a week hakuna.
Hujasikia? Wacha nikwambie.
Mm.
Umetumia pesa yake yote.
Na hakuna kitu nimetumia.
Wacha nikwambie juu ujuagi. Unasikianga wanawake wa Coast?
Mm.
Anakuletea hizo maneno na wewe una understand.
Wacha nikwambie Msafiri.
Mwambie sisi ndio wana Nairobi.
Umejuaje mimi ni wa Mombasa?
Ai, si niliambiwa.
Tulia tu. Tulia tu.
Oh, so unaona vile anajiseti?
So mwanamke,
So
Hebu sikia.
Niliambiwa.
uko na information.
Sikia tu. Mm.
nataka nikuulize tu, unajua
Wewe uliza.
kuna mambo mengi sana umekuwa mkifanya na mama Fred. Sawa sawa. Na mambo mengi sana mkuu ukijifanya unapenda huyu mzee wangu, lakini hakuna kitu ambayo ulikuwa na kuna kitu kama hapo, sawa sawa.
Mimi sijaijifanya nampenda.
Mambo yote ambayo ukimfanyia mzee, sasa unajua mzee sasa hata hajielewi, amelishwa madawa.
Mm.
Ha?
Hata siwezi kumwambia saini hapa, ana saini ajue ana saini nini. Mbona mambo ambayo mzee amepitishwa na mambo yote mtoto yangu ziko hapa.
Hey.
Sawa sawa.
Mpaka unafanya naitwa mtoto wewe. Si unanijua?
Ziko hapa. Ziko hapa sahi.
Utadu?
Unanijua?
We, wacha kunitishia.
Ati unastuliwa, ati ninakupeanga madawa na
Usijaribu kunitishia.
Unampe.
unakubali.
Hata kukuchapa naweza kukupiga.
Si una mimi leo umepata nguvu ya kunichapa.
We.
Si unajua vile na wacha tufike home.
Mimi. Wewe.
Wacha tufike nyumbani. Unajua vile muku kunja.
Nyumbani kwa nani? Leo
We.
Unajua vile muku kunja.
ukanyagi kwangu. Leo ukanyagi kwangu.
Ai. Juu ya hawa.
Uende kwako.
Juu ya hawa.
Leo ukanyagi kwangu.
Ukae
Tutaona mimi na hao ni nani.
Huwezi kujanga kuniua.
Kwani unamkunjanga aje hiyo?
Unanijua?
Kwani unamkunjanga aje?
Ai. Si unanijua tu.
Kwani unanikunjaga aje?
We, wacha mambo mingi.
Wacha ifike huko.
Wewe.
Unapumbaza tu mzae tu hapa.
Leo chakula ng'o
Wawa.
Sikiza.
au pati na
Staki.
Wewe kaa huko chini.
ninakwambia. Ngoja utaona leo.
Staki hiyo chakula.
Ama umeniitia? Tuone ama ni huko utaenda leo.
Unataka kunipea sumu.
Tuone ama ni huko utaenda leo.
Unataka kunipea sumu.
Eh.
Sumu ya nini? Wewe unapewa sumu, umebakisha nini?
Unataka kunipea sumu.
Mtoto yangu
Upewe sumu.
Oh, sasa ndio umejua
Yo, sasa mmeninyonya.
Ha,
hawezi bakisha nini
Sasa
ha,
sasa?
mmeninyonya mpaka mkaona nimeisha.
ha.
hiyo mateso yote,
Bado na bado.
Hebu nyamaza.
Na bado
hiyo mateso yote mmepitishia mzee, bado mnamfuatia na nini mtoto yangu?
Ai.
Hiyo mateso yote mmempitishia.
Na kuna jina moja sikai ni kama nafurahia ukiniita.
Umekula pesa yote ya retirement, umefanya kila kitu ambacho ilikuwa kwa mkono yake.
Ulikuwa na ile mapenzi nilikuwa nampatia. Ni malipo.
unaona saa hii umekuja hapa umekonda, umekula pesa yangu, siku hizi unatoshana na jitu.
Eh.
Na wewe nani anakukataza?
Na nguo unanunua latest.
Sina kupikiaga. Sina kupikiaga.
Hii ndio pesa yangu pale inaishia.
Eh, hata tunaona surely.
Daktari.
Ananunua nguo kila leo.
Daktari si vizuri eh.
Ni kama hawa watu. Hawa watu wameteza huyu. Ni kama hata huyu anachapanga huyu mzae.
Wamenitesa, wameniumiza, wameniumiza roho kabisa.
Unajua mzee hata akipigwa hawezi sikia, yaani hawezi jielewa kama mwanaume.
Na wacheni niwaambie. Unaona hivyo mnaongea? Mumbebe. Unaona akitoka hapa?
Ni sawa.
Wakubebe.
Ni sawa.
Ala, si ni sawa kwani?
Unanijua wewe. Unanijua we.
Niko na huu mrembo ataniangalia.
Eh.
Unataka kuchukua part 3 eh?
Tutamshughulikia tu.
Huu niko na huu mrembo.
Unanyang'anya mpaka mtoto wako msichana.
Huu ni msichana, huu ni msichana, huu ni
Hakuna pale tunanyang'anya, ni
Tutaona,
msichana ya nini?
mzae na namsaidia.
tutaona.
Kazi yenyu ni kunona tu na mali ya wenyewe tu.
Unamsaidia.
Kung'eng'ana.
Kunaona nayo ni lazima.
Sasa umeacha wapi mama Fred?
Mnang'eng'ana. Fred, mama yake, wewe.
Kuna jina amesema sijui hataki umuite. Hebu mzae tulia. Eti umesema daktari asikuite jina gani?
Ati hausikii vile my daughter kata. Mimi naka hey.
Hey, daktari unasema aje?
Ha.
Unaona hii kiburi?
Ha.
Hiyo ni kiburi huu mtu ako nayo.
Ati unajua wale watu na belong wanaweza niita my daughter.
Huu mtu alikuja hana kitu kwangu.
Tulia tu.
But what do you do for a living?
Yes, mtoto wangu.
Unafanya?
Sasa wewe ukinyanyasa mzee, hiyo ndio you are living, mtoto yangu.
Hata mliniweka hapa kufanya?
Eh, hiyo ndio living uko nayo, unaita living hapa.
Hiyo ndio living yako.
Shida yenu iko wapi? Nikikuwa naye mnakuaga?
Ukikuja kwangu hata ulikuwa hujui kuoga, hujui,
Nikikuwa naye mnakuaga?
Eh.
sasa angalia.
Saizi wa
Unajua huyu mzee vile aliwachwa ndio nikamuosha akafika hapo.
Ah.
Nani?
Asa aliachwa aje na mama Fred alikutuma?
Eh. Na Mama Fred, unadhani hatujui Mama Fred ndo alikutuma?
Nani alinituma? Kwani nyinyi mnajua?
Kwa hivyo ulichumba na Mama Fred.
Tushaambiwa Mama Fred ndo alikutuma ukuje uhangaishe mzae na ukule pesa yake.
Mimi ni wa kutembea na mtu kama Mama Fred.
Sawa basi.
Ah.
Sawa, tumlete hapa.
Tumlete Msafiree mlete hapa. Hiki
So kenye tumekuletea hapa ni kitu moja. Unajua si tumekuleta hapa tumekupea chance, si ndio? Kuna documents mko nazo na kuna vitu mmekuwa mkifanyia mzae.
Oh.
Unaweza rudisha hizo vitu ama nilete mpaka Mama Fred hapa tuwape punishment, mulete hizo vitu.
Pan?
Punishment.
Oh.
Napendanga watu wa kiburi hivi.
kunywa maji.
Eh?
Kunywa sumu.
Kunywa maji, kunywa.
Napendanga watu wa kiburi hivi.
Kunywa hiyo sumu ikuue wewe mwenyewe.
Unapendanga
Napendanga watu wenye wako na kiburi kama yeye. Ndio sasa
It's okay.
Hata rafiki yako kiburi ilikuwa hivyo hivyo.
It's okay.
hiyo ni kama kunipea challenge. Anataka kuni challenge.
Anataka kuchallenge daktari.
Daktari, fanya mambo yako.
Daktari. Hata naitwa daktari.
So umesema hujui Mama Fred, umjui ni nani?
Mimi simjui. Mimi siongeagi na wamama hivyo ovyo ovyo.
Unaongea na kina nani?
Siongeagi na hawa watu cheap cheap.
Unaongeanga na wababa.
By the way, hata ukiniangalia we unaitwa?
Sasa ndio amekuwa cheap.
Ukiniangalia na huyo mtu anaambiwa huyo mama
Wacha kujifanya umjui. Si ndio best yako?
Unaona vile anatingisha tingisha kichwa hapa?
beste yangu.
Ni best yako. Na mmepanga kunimaliza.
Simumuite. Umalize ni wapi umebaki umalizwe wewe?
Nimejua leo.
Tushajua saizi.
Na wewe aki uongee hizi zote wewe na ujue tuko na wewe jioni.
Tushajua. Tushajua. Hapana, kwangu ukanyagi.
Hakuna pali uko na yeye jioni.
Tutaona.
Eh.
Kwangu ukanyagi.
We shall see.
Kuanzia leo.
Hata usirudi huko mzae. Mzee hata usirudi huko. Tutakuchukulia Airbnb leo.
Ah, sawa.
We have money my friend.
Tutaona. Tutaona. Ati bien. Huyu akalale huko.
Huko ndo kwa talala.
Atatoboa.
Huko ndio nitalala.
Haizi toboa?
Mimi ndo nitalipa.
Ndio.
Hebu tulia. Eti haizi toboa?
Ati unaweza toboa? He knows.
Anajua nini?
Anajua. He
Kujua
Vitu
knows me.
nini?
umemfanyia.
He knows me.
Hapana.
So wacha
Daktari.
Nikuone.
niongee na hii kitu moja.
Nimejitoa kwa hii.
Nasikia vile namwambia ati nikuone.
Tulia tu mzae.
Nikuone.
Mtoto wangu, unajua
Na please, let me cut you short.
tafadhali nakuomba,
Hii mtoto wangu unaniloa.
kuna kitu ambacho nataka kuambia sawa sawa.
Please.
Kuna mganga ambaye mnapelekanga mzee, mmepeleka mmelisha madawa, ndio maana hata hawezi jielewa. Hiyo vichapo yote, mateso yote ambayo umempitishia, hata hawezi ona kama unamtesa.
Ni mtoto.
Hiyo vitu zote nenda kuziharibu sawa sawa.
Tulikuwa tunampeleka akiwa mtoto.
So ukijaribu tena kufanya chombo chochote, kwa sababu unaenda kumsaidia mzee sawa sawa. So saa hizi usidhani ni vile yako ama usidhani hatujajua chenye mmekuwa mkifanya. Sawa sawa. Hiyo vitu zote mmekuwa mkifanya leo ni mwisho. Sawa sawa. Na ungekuwa mtu mwenye unatumia akili, ungesema ukweli.
Haya mpaka hata Unafanya mpaka natukanwa.
Ungesema ukweli saizi.
Situmie akili.
Sawa sawa.
Hauna akili juu akili yako ni ya kutaka kunimaliza.
Hauna akili, akili yako ni ya kutaka kumaliza watu wengine.
Unataka kunimaliza.
Tulia tu hiyo, ongea na daktari afanye mambo yake.
Ungetulia hapa utuambie kila kitu, kwa sababu najua pia unasukumwa na mama Fred, lakini pia uko ndani kwa sababu wewe ndio unajua mahali unapelekanga hizi vitu. Hata hizo nguo za ndani za huyu mtoto wangu pia wewe ndio ulikuwa umepaka deal za kupeleka huko. Wewe ndio ulikuwa umepata mtu mahali unapeleka. Ungekaa hapo ulete documents sawa sawa, uombe msamaha kwa sababu makosa hutendeka, lakini kurudia makosa ndio makosa. Ulete documents.
Unaona vile anacheka cheka hapa. Hiyo ni kiburi.
Hata rafiki yako kiburi ilikuwa hivyo. Hata rafiki si kiburi ilikuwa hivyo.
Kila mtu aende.
Kiburi ilikuwa hivyo.
Tulia tu, tulia tu.
Sawa sawa.
Daktari unasema aje?
Ninasema angetumia kile, angeleta documents na aombe msamaha na kila mtu aende kwake, kila mtu aishi maisha yake sawa sawa. Hiyo tu ndio nimekuitia hapa.
Mi siishigi maisha ya wenyewe.
Yaani na venye daktari mzaa alikuwa anasema kuna new arrival. Sijui kumbe yeye pia ni mtu anamsumbua eti ako na mali.
Hata mkichocha,
Nimeshangaa,
Eh?
hata mkichocha,
nimepigwa na butwa.
Eh?
hata mkichocha, huyu ni wangu, hawezi enda mahali.
Nimepigwa na butwa. Nimepigwa na butwa.
Juu ya vitu umemfanyia.
Huyu hawezi enda mahali.
Mimi nafikiri niko na mdenge.
Yeah.
Hapana. Hii sio kitu kuruka vile nilikuwa nasema.
Ai, mimi ni ule ule baby, wachana na hawa.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Uje ni mimi na wewe tutabaki na wewe.
Hapana, daktari ameniambia yote mpaka nimebakisha kidogo na tushajua.
Na tushajua.
Ai, mnajua nini da?
Nimebakisha kidogo sana.
Umetaka kuua mzae.
Hata ni Mungu.
Ushawaisikia mtu mwingine kuniliko?
Ni Mungu amenililia.
Nilikutoa kule kwa ule alikuwa nakuumiza.
Nimekwambia na huyo huyo ndio rafiki yako.
Na vile nimekuweka vizuri.
Umemweka vizuri wapi?
Ai, hebu uangalie vile anaka.
Umenoneshwa na pesa za mzae.
So aya ni sawa.
Hii ni mwili.
So kenye imetuleta hapa ni utafanya venye tunakuambia ama uko na kiburi.
Unajua mimi nashangaa. I mean, oh, sina words.
So you don't have any words, daktari.
Sina words.
Amesema ajui Mama Fred.
Daktari, fanya mambo yako.
Kitu ya kwanza amesema hajui mama Fred.
Leta Mama Fred hapa. Ni nini huyu anatuwestia time?
Kitu ya pili amesema documents hajui, na kama anajua atoi.
Simamisha Mama Fred akuje.
Ai.
So umesema mambo ya nyumba hujui.
Lakini mnani waste your time. You know, I'm supposed to God. My God.
Yaani surely, mzae pia wewe ulikuwa unajaribu. Ni nini?
Hapana bana, sijui ni kufungua macho ama ni mazinga umbwe. Juu sasa ile mambo nimeambiwa na
Ndio hizo.
Umemaliza.
daktari mpaka saa hii sijaamini.
Sasa wacha nimuulize swali ya mwisho. Mtoto yangu, ulitumwa kumaliza retirement yake, retirement zimeisha. Ni nini ingine unamfuatia mzee?
Si hata mimi na retire na yeye. Kuna shida?
Baada ya kumaliza retirement.
Akiretire si na retire. Kweli anangoja azipeleke wapi?
Na pesa yake ya retirement ulikuwa unachukula kwa nini?
Si ni mimi na retire na yeye.
Na zile pesa za bank mlipeleka wapi?
Si ni zetu na yeye. Si
So wewe ndio ulikuwa
Na
kweli ni zenyu
unatumia.
umemfanyia nini wewe?
na yeye.
Umemsaidia na nini?
Si ako sawa.
Hiyo tu. Ako sawa wapi?
Sasa huyu ni mzee.
Na unakaa na yeye ni kama ni mzee.
Ndio nakwambia ni mzee, mnataka pesa apeleke?
Akiwa mzee.
Si ndio anatusaidia nayo?
Oh, sasa wewe unapeleka wapi pesa?
Oh.
Ndio kwa maana alinichukua tukule.
So utafanya hivyo ama tuleta Mama Fred hapa tuwape punishment mseme hizo vitu mahali mlipeleka.
Leta kwani
So uogopi daktari?
mnani nini?
Muholdi hapa.
Please, niko busy.
Akitaka aende aende, hakuna mahali anaweza enda.
Niko very busy.
Mwambie aende. Hakuna mahali ataenda.
Kiburi ndio ako nayo, hakuna pahali anaweza enda.
Daktari, fanya mambo yako.
Fanya mambo yako daktari. Hawa washatusumbua pia sana.
Just hold on, hold on. There's some guys here.
Sasa wacha nilete
Whew,
Kia
mwenzake hapa.
you're killing me.
anapiga simu.
Wacha nilete mwenzake.
Imagine. Nishafika. Yeah, just do some orders na come. Yeah, I'll be there. Sawa.
Wacha akitaka aende aende.
Daktari, fanya mambo zako.
Okay. Sawa, just fuel. Nitakuja kulipa.
Yeah.
Na pesa si zako.
Yeah. Mwah, thank you.
Uko na mwingine eh?
Ati what? Where were we?
Unaona Baba Fred anakosa heshima huyu.
Ai. Wachaneni na mambo yetu na yeye.
Oh. Hapana, nimekujua.
Daktari, leta mwenzake hapa.
So wacha nikuletee mwenzako.
Leta mwenzake.
Wote watasema mahali walipeleka hizo vitu.
Ndio sasa waongee vizuri.
Punishment lazima leo.
Na ule msichana mwingine Tasha pia, si ndiye ako na hizo vitu? Wote wawili wakuja hapa.
Wote wawili wakuje hapa.
Wapate punishment waseme hizo vitu mahali walipeleka. Daktari, fanya mambo yako.
Oh.
Na uholdi huyo hapa sitoke.
Akitaka aende aende, hakuna mahali anaenda.
Hizo vitu mtasema mahali mlipeleka na mzae tutamshughulikia.
Hiyo kiburi itaisha.
Hizo pesa zote zenye mmekula zenye ziko mtarudishia mzae.
Zitarudi.
Sawa.
Mzae usijali, sawa? Usikuwe na shaka, mambo itakuwa sawa.
Sawa sawa sawa. Daktari akiwa hapa.
Tutakutafutia hata nyumba mahali utaishi.
Daktari akiwa hapa niko na imani.
Hata leo si hautaenda huko.
Mwenzake mahali yako anakuja
Sema utaongea vifani.
I'm in safe hands.
mbio.
Nikiwa na huyu msichana yangu
Hebu.
You in
safe hands.
Very safe hands.
those hands.
Yes.
Huyu ndio kabisa.
Na unamshika nikiwa hapa.
Nimekwambia I'm in safe hands.
Utafanya nini?
Ndio.
You know me.
Wacha ati nini? Mambo yako mimi sitaki.
Wanakuja mtoto wangu.
Wanakuja?
Wanakuja, usikuwe na wasiwasi.
Wacha wakuje.
Tu nao tuende.
Yes, yes.
Unasikia mpaka nimeoda kanyama. Tutaenda, wacha nao.
Sasa wenzako wanakuja hapa.
Hakuna pale unampeleka wewe.
Hebu kiasi kiasi.
Hey, I'm not talking to you.
Who is talking to you?
Hey, don't talk to such.
Ayi? Excuse me.
Napenda hiyo kiburi. Napenda hiyo kiburi.
Tena anapiga simu.
Naona ananijaribu.
Huyu
Ha,
Anajaribu kunichallenge.
anakujaribu.
ati mnasema what?
Mm.
Wachana na yeye, wacha wenzake wafike.
Nimechelewa. Uf. Ah, nitakuja kuwapea story, gosh.
Utaenda kupeana ukiwa umejikuna kwanza.
I am telling you.
Wacha wenzake wafike.
Mm.
Bili imekuja na mnastuka.
Mm.
Yeah, I'll be there in like 10 minutes I'll be there.
Wacha tuone hiyo 10 minutes kama atatoka hapa. Hii kiburi hata ndo Mama Fred pia alikuwa nayo.
Sawa. Sawa be. Okay, mwah, mwah. You too.
Mama Fred unasikia?
Nasikia mzuri sana.
Nakwambia kale kamzaesi kamenileta juu.
Unaona ile kiburi yako nayo? Kale kamzee. Unasikia vile anasema?
Si niliwaambia vile ndakakunja.
Kale kamzee.
Hey, si kamenileta juu kananiletea ma strangers.
Eh. Huyu ndio ulikuwa
Oh.
Mzae,
unasema kitu kuruka.
Hapa
akishuali ndio kitu kiruka shuali.
Si unanijua vile mi ni mbaya.
daktari fanya mambo yako.
Si you know me.
Warudishe vitu ya watu.
Akitaka aende aende.
Ngoja. Ngoja.
Yaani hata ana heshima.
Nitawapea story. Kuna demu mwingine hapo sijui.
Akitaka aende, wacha aende.
God. Nakuja kuwape ati cheupe.
Ndo mimi.
Ajui yangu ndio mzito, nyeusi mzito. Ndakuja kuambia maneno.
Ni sijui hata nilipoteza rada wapi.
Acha hapa kamejikunja kunja hapa sielewi, ndakuwa show.
Daktari, Wanakuja?
Yaani huyu mtu.
Sawa.
Wanakuja, wanakuja.
Mm.
Fanya mambo yako.